Na mtazamaji, kulikuwa na sarakasi katika mtaa wa Majengo mjini Embu wakati mtu mmoja alipatikana akiwa juu ya mlingoti bila nguo. Kisa hicho kiliwashangaza wenyeji ambao hawakujua nia ya bwana huyu. Baadaye bwana huyo aliyejulikana kama Anthony Murimi alishuka na kupelekwa hospitalini.
Huyu si mhandisi wala hajabarizi hapa ili kujivinjari. Ni mshukiwa wa wizi aliyeamua kukwea mlingoti huu wa masafa ya Safaricom ili kuiponya nafsi yake.
Tulipigiwa kutoka control Nyeri ya kwamba kuna alarm ya fence, of which tukarespond. Kufika tukapata mtu ndani, kutuona tukifungua, akaamua akapanda juu ya mnara.
Urefu wa mlingoti huu uliwagutusha raia wa Embu waliovutiwa na kioja hiki wakionekana kujipigia picha kwa raha zao, ikisemekana kuwa wenzake wawili walitiwa mbaroni baada ya bwana huyu kuwasiliana nao kupitia rununu yake.
Akapanda juu akafika pale nini stairs ya tatu, akatoa simu akaongea naye, akaongea na watu wake, akapanda akaendelea kufika pale juu kabisa, akatoa manguo akarusha chini.
Sababu ya kutoshuka?
Alisema yeye si mjinga kama sisi, wache afanye kazi yake.
Maafisa wa polisi wa Embu walithibitisha kisa hichi, huku cha kushtua zaidi kikisalia kwenye swali la ujasiri wa bwana huyu. Alipandaje?
Aliweza kuchukua mbao akaweka juu ya zile waya zenye zimezingira ukuta, aliwekelea mbao.
Hadi kwenda hewani bwana huyu alikuwa bado yualewalewa juu mlingotini mithili ya popo mula maembe. Lofty Matambo, KTN News.